Une foi parfaite, c'est ce que nous voulons.
Imani kamilifu njo ile tunapenda imangaribi.
Ce soir, nous sommes réunis pour croire en notre Seigneur Jésus.
Tunakusanyika nja kuamini Bwana Yesu.
Regarde tous ceux qui sont malades et qui souffrent.
Tazama bagonjwa bote bale beko nangaika.
Nous avons consacré ce service divin à prier pour les malades, comme on l'a chanté
Tulikuwa mwi kazi ya kuombea bagonjwa, tombe bagonjwa vile tuliimba
quand Jésus est venu.
wakati Yesu alifika.
Qu'il soit maintenant parmi nous ce soir et qu'il guérisse tous ceux qui souffrent et sont malades.
Sasa kwe kachikachi yetu imangaribi na atunze bale bote bekunateswa na ni bagonjwa.
Accorde-le au Seigneur alors que nous levons les yeux vers toi.
Uifanye Bwana, wakati tunalamusha macho yetu kwako, utupe neno lako, utupe imani, tunakuomba mujina la Yesu na tunakupikia deja aksanti.
Donne-nous ta parole, donne-nous la foi, nous te au nom de Jésus et nous t'en remercions. Amen.
Amina.
Quelqu'un a déposé une paire de lunettes.
Kuku muntu moya analeta malunete hapa,
Celui à qui elle peut les chercher.
ule ashone mwenyewe anaweza kwa kuibeba.
Maintenant, je sais que beaucoup doivent rentrer chez eux à temps parce qu'ils veulent aller travailler le lendemain.
Sasa minayua kusema bamengi banapashi kuluria kwabo mbele ya saa nju kesho batenda makazi.
Pour l'instant, je voudrais parler brièvement et ensuite prier.
Sasa hapa mimi napenda kusema kwa haraka, kusema mkifupi na kisha kuomba.
J'ai reçu beaucoup d'appels, surtout pour les malades.
Milipokea mito ya mingi sana njuu ya bagonjwa, sawa vile Bwana wetu Yesu kunatunza mzuri magonjwa.
Comme notre Seigneur Jésus guérit merveilleusement la maladie, nous avons organisé ces services divins de guérison spécialement
Sasa tulipanga hii mkusanyiko ya leo juu ya kuombea,
que nous puissions prier pour tous.
tupate kuombea njuu bote.
Eh bien, nous savons que le Seigneur est main
Na sasa tunayua ya kwamba Bwana yeye kusawasawa,
et nous savons qu'il guérira les malades.
na tunayua kwamba tatunza bagonjwa.
Je crois cela.
Njo vile miniamini, minaamini ya kwamba aliilaka na ni kuandika mbiblia, hawezi kuhubiri plein evangile pasho kuingishamo matunzo ya kimungu.
Je crois que c'est promis et ordonné dans la Bible. On ne peut pas prêcher le plein évangile sans y inclure la guérison divine. Je vais donc rentrer chez moi aujourd'hui après cette réunion.
Sasa leo mitaluria kwangu kisha ikazi,
Et si Dieu le veut, nous serons dimanche prochain pour un service divin.
kama Mungu anapenda tutapatana tena mjuma inakuya njuu ya kazi ya Mungu.
Nous ferons de notre mieux.
Tutafanya yote kama Mungu anapenda, tutaluria njo tupatane.
Si le Seigneur le veut, nous reviendrons avec plaisir. Maintenant, frère Neville, Neville, que le Seigneur te bénisse.
Sasa ndugu Neville, Mungu akubariki.
Maintenant, si quelqu'un
Sasa kama kuku mtu
est curieux, celle-ci est la petite fille de Collins.
anapenda, huyu ni mkana wa Collins,
Elle était en train de mourir et le Seigneur l'a guérie.
alianza kufwa na Mungu anamutunza.
Le père et la mère
Baba yake na mama yake
ont prié et le Seigneur l'a guérie.
baliomba na Mungu alimutunza.
Et le spécialiste lui-même ne pouvait pas croire que quelque chose soit possible.
Na specialist mwenyewe ashikuweze kuichika kusema mambo ya vile iwezeke iendeke,
Mais il a renvoyé comme étant complètement guéri.
lakini kisha alimutosha, anasema Mungu anamutunza.
Voici Jésus est venu. Et le pouvoir de l'ennemi a été brisé.
Unaona Yesu alifika na uwezo ya adui balivunja yote.
Maintenant, je voulais demander à quelqu'un de chanter ce chant.
Sasa milipenda kuomba muntu mwaimbe kwa mwimbo.
Et quand je suis entré,
Sasa pale milianza kuingia, milishikia njo mwimbo balianza kuimba.
il était déjà chanté. N'est-ce pas merveilleux?
Shini mambo mzuri,
Un cantique merveilleux, magnifique.
mwimbo moya mzuri kabisa.
Quand Jésus est venu, quand Jésus vint.
Wakati Yesu anafika, wakati Yesu anafika.
Maintenant, beaucoup ont un long voyage.
Sasa hapa bamingi beko na safari mrefu ya kufanya mkuluria, niko na furaha vile mliweza kuya njoo mpate kushikia sauti ya Bwana.
Et je suis heureux que vous soyez venus entendre la parole du Seigneur. Eh bien, quand je vois cela, envie de tout mettre en œuvre, voyez, parfois, le diable essaie de me persuader et de me dire, personne
Sasa wakati niko naona ile, niko natafuta nifanye yote. Mnaona mara mingi shetani kuna pima kunionyesha sema na kunyakikishia sema kuna muntu anakushitukaka aona na rafiki mdunia na angalia njo vile.
ne pense à toi. Tu n'as pas d'amis dans le monde. Et ainsi de suite. Vous savez que j'ai
Sasa mnayua na mimi nikalaka na majaribu ile nafai ni wine.
tentation surmonter. Je peux dire au diable, ça tous ces gens qui viennent de si loin entendre la parole du Seigneur.
Sasa mimi nawezi kumuonesha shetani. Sasa hapa bantu bote kumbe beko natokea mbali, beko nafuata ni kushikia sauti ya Bwana.
Et bien sûr,
Na njo vile
Encore quelqu'un est venu, croit pas à la guérison divine, et il a dit, il prêche là-bas la guérison divine.
muntu tena moya alikuya ulashamini asema Mungu anatunzaka, na alisema sema ile kunubiri kule kusema Mungu anatunzaka yote mimi naweza kusema pa ile mambo mimi shiamini.
Je peux dire à ce sujet, n'y crois pas. Mais ensuite,
Sasa kisha
quelqu'un d'autre a dit, je peux t'amener là-bas à Ekron pour te montrer quelqu'un.
mwingine anamuonesha seshikia, mimi naweza kukupeleka ku Ekron kukushontea muntu moya,
Une femme qui était en train de mourir d'un cancer.
mwanamke aliyekuya kitanda iko na kufa na kanser, na Roho Mtakatifu ili mtobola ile mambo na alimutunza.
Et le Saint-Esprit l'a révélé. Et elle a été guérie. Ensuite, encore une autre personne avec un cancer à l'estomac.
Kisha mwingine tena alikuwa na kanser ya estoma, na balimuonesha ndivyo Bwana anasema aishi, na alitunzwa.
Et il a été dit, ainsi parle qu'elle vive pas. Et elle a été guérie. Alors, ils ont commencé, même tous les voisins, ils avaient mouvement là-bas.
Sasa na aba ba voisin bote kulikuya bantu mingi sana kule, balianza kushifu Mungu,
Les gens louaient Dieu. Et la femme est aussi
na ule mwanamke anatunzwa.
il ne fait pas seulement son propre travail, mais aussi le travail des voisins.
Ashifanye bule kazi yake na makazi ya ba voisin.
Qu'elle avait un cancer et elle est complètement guérie.
Jumbanganga baliwaka sema alikuwa na kanser na anatunzwa mzuri mzuri sana, ashiwezi kuexpliquer ile mambo.
Bien sûr, je ne peux pas l'expliquer. Mais alors, la question y a-t-il une explication à cela?
Sasa ulizo ilikuya eske kuku explication kufasilia ile mambo.
Que Jésus a guéri l'aveugle, il ne pouvait rien dire, car il se tenait au milieu en tant que témoin.
Mnaona mwile wakati Yesu alitunzaka ule kipofu, habakuwezi kusema kintu juu ule kipofu alikuwa katikati yabo sawa ushuda eko nakata mambo.
Vous voyez, cela est arrivé. Ça, vous voyez, Dieu ressuscite les morts ici est aussi a été ressuscité dans les qui sont ici, qui ont été guéris.
Juu vile mambo yote kunafika na hapa sasa, eske Mungu anafufulaka bafu? Na hapa Mungu alifufula muntu ule alikufwa. Eske Mungu anatunzaka bagonjwa? Peko bantu ba mingi bale Mungu alitunza beko hapa.
Il est le grand je suis, pas le grand j'étais, mais je suis toujours présent partout, le même hier, aujourd'hui.
Ye ni niko mkubwa, niko haina ule ndiko yaka, lakini mimi niko ye eko hapo fashi yote, eko sawasawa jana leo na hata milele.
Et maintenant, nous allons lire la Bible bénie et une partie que vous connaissez tous.
Sasa hapa tutasoma Biblia ni kubarikiwa na kipande kile mnayua mzuri,
Je prierai pour les malades.
na kisha mitaombea bagonjwa.
Je voudrais que nous lisions dans l'évangile de Marc, le chapitre 11, du verset
Nilipenda tusome mkitabu ya Mark, Injili ya Mark, mchapitre yake 11 verset 22.
2. Marc 11, verset 22.
Mark 11 kuanzia verset yake 22.
Vous connaissez ce passage.
Munayua hii andiko,
Il y a là une parole.
peku sauti moya ya mzuri kabisa.
Jésus leur répondit,
Yesu akawaonesha,
ayez foi en Dieu.
muamini Mungu.
Je vous le dis en vérité, celui qui dit à cette montagne là-bas, élève-toi et jette-toi dans la mer, et qui ne doute pas son cœur, mais qui croit que ce qu'il dit s'accomplit.
Mimi nimeonesha kweli, ule anaonesha hii kilima, toka pale na wende mai, na ashishakie moyo wake, lakini anaamini ya kwamba ila anasema inafanyika
Pour lui aussi cela s'accomplit.
kwake, ile mambo itafanyika.
C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez
Njo kwa maana mimi nimeonyesha yote ile mutaomba,
dans la prière, croyez seulement que vous l'avez reçu et cela vous sera réellement accordé.
yote ile mutahitaji mu maombi, muamini tu ya kwamba munesha kuipokea na ile itemipewa.
Le verset 25, et quand vous vous tenez là pour prier, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père céleste pardonne aussi vos transgressions.
Verset 25. Na wakati mko pale juu kuomba, kama kuna mambo na muntu umhurumie, juu baba yako aliye juu mbingu asamee na yeye makosa yenu.
26.
Verset 26.
Mais si vous ne pardonnez pas, ne vous pardonnera pas non plus vos transgressions.
Sasa kama amusamee, baba yenu wa kumbingu na yeye ashitemisamee makosa yenu.
Seulement, ici nous voyons, la foi est intégrée dans le pardon.
Hapa tunaona imani baneiwingisha musamaha,
Comme je l'ai déjà dit, l'Église doit être amenée à voir la puissance apostolique à l'œuvre.
mpaka vile milisema kanisa inafai kuifikisha mkipimo yone uwezo ya bamitume mkazi katikati yetu.
C'est ce dont nous avons faim.
Njo ile tukunayo njala, njo yo ile,
Cela, nous voulons en voir davantage.
njo ile tunapenda kuwa nayo. Hakika
Nous serons tous bénis alors et nous aussi.
tutabarikiwa shebote na bengine vile vile batabarikiwa.
Jésus n'a pas utilisé sa puissance pour lui mais
Yesu ashikutumie uwezo wake juu yake ye moya, lakini araanza kuitumia juu ya bengine.
je fais là pour ça. Vous voyez,
Ilikuya ile uwezo Ndani yake njuu ya bengine.
Et
Munaona njo mambo ile. Kama mtu mmoja anasema niko na uwezo,
cette puissance tombera-t-il malade? Bien sûr. Oui.
atalukula? Ndio, anaweza kulukula, ndio atalukula.
Regardez,
Mwangari wakati Bwana Yesu alifufula ule mtoto wa ule mjane wa Kunaini,
quand le Seigneur Jésus a ressuscité le fils de la veuve de Naïn, a en effet porté notre maladie. C'est écrit.
ni juu ya alikuwa anaisha kulitwika magonjwa yetu, njo vile banaandika.
Il s'est chargé
Asema alikuwa mwenye kulitwika biote na aliitosha, alipita mu yote yote ile inaweza kutufikia, juu akuye kuhani mwema, kuhani.
et l'a ôté. Il est passé par tout peut nous arriver pour être le bon intercesseur. Lorsqu'il a parlé à la femme près du puits,
Kwa mfano vile alisumbulisha ule mwanamke kukishima,
chaque parole de Dieu est la vérité.
mimi naamini ya kwamba sauti yote ya Mungu ni kweli.
Les critiques ne le croient pas.
Bale bakukritikia abayamini.
L'un d'eux, un jour, que lorsque Jésus a envoyé ses disciples chercher l'ânesse et l'ânon,
Mmoja wao alisemaka siku moya, asema wakati Yesu alituma banafunzi bende bakatafute ule ânesse na mtoto, na ânon mtoto yake, alikuwa deja anisha kubitayarisha.
il l'avait déjà préparé. Non, tout était prévu ainsi par Dieu.
Hapana, hapana, ni Mungu alikuwa kutayarisha kile mambo yote.
Ici, par Dao,
Kwa mfano hapa ndugu Dao ule alilukula, mwangalie
tombé malade, regardez, quand il m'a été révélé qu'il serait guéri et qu'il reviendrait au service divin.
wakati balinyonesha sema atatunzwa na atarudia mkazi ya Mungu, atakuwa kwa makutano.
Regardez, il ne pouvait plus
Mwangalie, ashikuwezi kuona, ilikuwa nguvu sana kwake ye, lakini ilikuwa jibu yake.
voir. Non, c'était très grave pour lui. C'était une réponse pour lui qui était déjà sous la tente à oxygène.
Alikuwa mtente ya oxygène, hakukue tumaini, lakini walisema atakuya kumakutano, utampokelea, utampokelea.
Il n'y avait plus d'espoir. Mais il a été dit, il reviendra à la réunion. Il a cru. C'est ce qui s'est passé.
Na njo mambo ile ilifika.
J'ai dit à tes enfants, Dieu accompli.
Milisema, milionesha kwa batoto yake na Mungu aliitimiza. Munaona ndugu mupendwa ekumwene kuikala hapa leo,
Un tel frère bien-aimé, il est assis ici aujourd'hui. Eh bien, cela non plus n'était pas convenu à l'avance, non.
ile aina kusema ilikuwa ni kusikilizana, ni Mungu jo alipangaka vile iye ule kunafanya bintu byote mzuri.
Décidé toutes choses. Maintenant, les critiques disent, quand Jésus a pris 5 pains, il a nourri 5000.
Sasa bakuchekelea be kunasema wakati Yesu alibeba mikate 5 na analisha bantu 5000, ilikuwa ni mikate mwa minene sana.
Très grand pain. Je voudrais vous dire ceci.
Hapana, mimi napenda nimionyeshe hivi, ni katoto kiloko njo kalikuwa kasha kuibeba mkitunga.
Un petit garçon l'a porté dans son
Eske munaona?
Mais les critiques vont toujours
Lakini bakuchekelea bo bekupaka na tafuta pa kuchekelea juu bachekelee juu bashichike ile mambo ili.
s'excuser de ne pas vouloir. Eh bien, cela ne change rien.
Sasa ila ibadilishe kintu kuneno la Mungu.
Parole de Dieu, vous le savez bien.
Muneiwa mzuri.
Nous voulons maintenant parler de la foi, de la bonne manière de croire, de la foi parfaite.
Tunapenda sasa kusema yulu ya imani, kuamini mzuri, kusema yulu ya imani kamilifu ni kintu mwa munene sana.
Eh bien, dans la Bible, il nous est dit, la foi
Sasa mu Biblia banetoneshamo ya kwamba imani iko natoka kuile tukunashikia ku sauti ya Mungu.
vient de la parole de Dieu. La foi vient en écoutant la parole de Dieu.
Imani iko natokea mkushikia sauti ya Mungu.
Tu ne peux pas être sauvé sans foi.
Hawezi kuokolewa kama una na imani.
Père,
Imani ni kintu kile kikunafanyika ndani yako kwa neema ya Mungu wakati kunashikia sauti ya Mungu.
Dieu, maintenant, je veux vous apporter tout cela par la foi, afin que vous soyez préparés pour les prières.
Sasa hapa mitemionyesha yote ile kwa imani juu mutayarishwe juu ya hii kazi ya maombi kunafuata.
Vous devez croire que est là, est présent et qu'il est le celui qui, ceux qui viennent à lui.
Munapashi kuamini ya kwamba Mungu eko hapo na ye njo kunaripa wote ule bale bote bekuna mwendea, bale bote bekuna mutafuta, banamwamini.
Qui à Dieu.
Juu pasho imani hakuna namna kumpendeza Mungu.
Vous savez que Dieu, vous savez que Dieu existe.
Eske munaona? Ni kwa imani. Ni kwa imani unajua sema Mungu eko kwako na eko hapo. Ni kwa imani njo unaweza kumbamba Mungu kwa sauti yake.
Voyez, tout ce que l'on peut déjà percevoir par les sens
Eske munaona? Biote bile unaweza kuona na mania na masansi yako haina tena imani.
doit, Dieu est là.
Ule wote anaenda kwa Mungu anapashi kwa mimi nasema Mungu eko hapo, na anapashi kwa tayari ashike sauti ya Mungu.
Et il doit être prêt. Parole de Dieu. Vous devez d'abord
Unapashi mbele kuamini kusema hii Biblia ni sauti ya Mungu.
Bible, parole de Dieu. Et vous devez venir Dieu
Unapashi kwendea Mungu kufuatana na sauti ya Mungu.
selon la parole de Dieu. Voyez, tout ce que dit la parole de Dieu est vrai.
Eske Mungu naona? Munaona vyote bile sauti ya Mungu kunasema ni vya kweli, vyote bile pinganisha ni vya bongo.
Cela est faux. Abraham a cru Dieu.
Abraham aliamini Mungu juu Mungu alimsumbulisha, alishika sauti ya Mungu, alichunga miaka 25 juu ile malako itimizwe.
La voix du Seigneur lui avait parlé. Entendu, il tenu. Il a cru Dieu.
Yeye aliamini Mungu
Et il ne s'est pas laissé égarer par
na ashikujachirie kutokuamini kumbambi Ile malako Mungu alimuoneshaka, lakini aliendelea pakuwa na nguvu muimani juu aliyosema Mungu anaweza kutimiza ile alilaka na kuifanya.
à l'égard de la promesse. L'accomplir.
Tazama masauti ya imani ya sho kushindwa, masauti ya imani pale ambayo tunaweza kushimamia ile Mungu alilaka.
Des paroles de faillir, des paroles de la foi
Eske mukunaona mu chapitre 11 ya Mwebreu banasema imani
est déjà la substance des choses
yo ni maumbile, ni kuwa na kintu kile unatumaini.
que l'on espère. Ne reçoivent pas leur guérison.
Juu bantu mingi leo abatunzwe juu beko na wazia sema imani ni kintu moya kile beko naita imani haina njo imani. Imani haina kintu kile wewe unawaziaka, kile unaichika. Imani ni kintu, ni substance, ni kintu, ni maumbile.
Regardez, écoutez,
Mwangalie, mushikie mzuri. Imani haina tu kuwazia bule au kuichika bule. Imani ni ikwako, iko paka vile masansi ya mumwili yako inekalaka, paka vile richo yangu mimi naonaka nayo bintu, paka vile mkono yangu inabambaka kintu,
dont ma main, c'est la réalité.
Ni bya kweli mimi nabamba njo paka vile na imani na yo imani ni kintu kya bya kweli, haina kya kuwazia, haina kuichika. Au kama unashikia mishiki mashikio kuna kuonesha bile unashikia bile. Eske Mungu unashikia?
La déclarer
Hakuna namuna ya kuitakatisha kupita kile iko. Eske Mungu naona? Njo paka vile imani na yo iko. Imani beko nakupa ayo imani banakabulanaka ayo. Imani haina kusema ni kya kuwazia. Mushikie, ni mafundisho iko na upana hapa.
C'est quelque chose vous possédez, pas une supposition, acceptation,
Ni kintu kile uku nakyo, haina kuwazia au kuichika, uku nakyo.
Une réalité.
Ni mambo ya bya kweli kwako, ni kintu kile ikusapaka vile uku naona au unaisha kuikala mumotoka uku na bulula sasa hapa uku mwene kuikala
Vous êtes assis, conduisez, assis dans la dans la réunion ici.
Umu makutano ni bya kweli, ni substance, ni kintu, ni maumbile, haina kuwazia au tumaini.
Par l'écoute
Donc, na ile ikunatokea mkushikia sauti ya Mungu, kukushikia sauti ya Mungu jo mule
c'est là que s'ancre la foi
imani ikunatokea, inekala musauti ya Mungu.
dans un homme.
Na imani haina ndani ya muntu au matengenezo ya bantu, lakini imani yo ikuna bamba, ikuna karia, inalamata Mungu, inabamba ndani ya Mungu.
Foi est ancrée
Imani ikunatokea mkushikia sauti, mkushikia sauti ya Mungu, hapana mkushikia bile fulani alisema au bile alifanya, hapana, lakini bile Mungu yeko nasema ndani ya neno lake. Anasema sauti yote ya muntu ikwe bongo, lakini yangu mi Mungu ikwe kweli. Jo vile ni malako ya Mungu.
Et pour beaucoup, une présomption
Na kwa bamingi bekuna kuwaziaka na abonake achanisho.
et ne voit pas la Voyez, il doit
Eske Mungu naona kuna pashi kuya kintu maumbile.
Voyez,
Eske munaona?
il y avoir
Kuna pashi kuya kintu kimoya
une réalité.
kya bya kweli.
Voyez,
Eske munaona?
Quand vous voyez un arbre, vous plantez
Kama unaona muchi au unaotesha kwa mfano mbeko musa, unaotesha musa pale, ile muchi inaanza kuota, unayua kile uliotesha.
un noyau, alors ce que vous même ici,
Njo paka vile na hii neno la Mungu.
Voyez, Tellement bouleversant.
Eske munaona? Ni mambo moya ikuna fazaika, ikuna fazaisha juu kila mara sauti ya Mungu ikifunuliwa, yo njo ya bya kweli, ni hakika.
La parole de Dieu se
Eske munaona? Mungu ekunapenda
position
ubambe position yako muneno lake, Ye ashifanyike kintu kinapinganisha sauti yake.
en opposition. Dieu nous ramène
Mungu ekunetulurisha kuneno lake, na sawa vile C'est pourquoi mahubiri kunatokea kumahubiri.
de la
Njo kwa maana imani kunatokea kumahubiri ya neno la Mungu. Sasa hapa, imani ni maumbile, ni uumbaji. Mukitabu ya Hebreu tulisoma imani ni nini na kile bale banekalaka nayo, kile banafanyaka nayo, kile banafanyaka nayo kama unaipata. Sasa hapa Mungu anapenda kujitukuza, lakini inafai mbele
Doit d'abord opérer cette foi,
aweke hii imani ndani yenu.
c'est quelque chose.
Haifai ufanye kintu pasho kwa na imani na mamlaka ya imani.
L'autorité de la Maintenant, je veux
Sasa minapenda
que vous compreniez
mwelewe, mushikirishishe mzuri iyi juu kanisa inapashi kukomea muwezo ya Mungu.
s'élever très proche.
Tunakaribia sana na mwisho,
Et l'église recevoir
na kanisa inapashi kupokea bintu vya upana ya Mungu.
Il doit y avoir élévation dans la puissance.
Sasa inafai kukomea, kupanda muwezo ya Mungu.
Maintenant, si quelqu'un
Sasa kama muntu moya anasema, ndugu Branham,
est la lumière, vous savez,
eske hii ni mwangaza? Shimunaona richo yangu inaonyesha sema shi ni moto, ni mwangaza inyampulu juu ni unaiona ni mwangaza.
Me tromper les
Sasa mitakotola je juu ma sansi ya maungu yangu iko na shuhudia ile niko naona na ile niko nashikia. Na sasa hapa beko natuonyesha ni mambo ya bintu vya kiroho. Sauti ya Mungu na yo inaleta ushuhuda na tunaishika kwa imani na tunayua sema njo vile njo vile Bwana wetu ekunasema na kwetu sheye ni ndivyo Bwana anasema.
saisissons C'est ainsi
Hii ni hakika juu aina hii muntu anasema, lakini ni ile Mungu mwenyewe anasema muneno lake.
porte le
Na matawi iko na papa matunda ya mvinye ya vinyi matunda ya muchi.
Ouais, Dieu n'a pas besoin de personnes qui ont leur propre programme.
Mungu ana na bantu bale beko na maprogramu yabo au na mamambo yabo. Mungu anahitaji ba muntu ule. Mungu anatumia muntu ule ekuna imani ya kweli, ile haina kuichika bule, lakini imani kamilifu.
Acceptation, mais c'est de cela que je parle.
Njo ile mimi kunasemezea hii magharibi, imani kamilifu haina kuichika.
Eh bien, vous dites comment nous cette foi?
Sasa unasema Sasa tutapata je ile imani?
Cela
Mshiki ile kunaonesha kusema mu matendo yenu kama kuna imani au hapana.
vous avez la foi, Bien sûr.
Ile njo vile.
Voyez, cette foi
Mwangalie hii imani kamilifu itaanza kukulurisha kukupeleka paka kwa Mungu. Hautafanya nje ya manjia yake, utaanza kutembea mu manjia yake, unamshika Mungu, unambamba Mungu kwa sauti yake. Kama unaingia mu mstari njo bakombee magonjwa, unayua ni malako kani Mungu alilakaka. Eske munaona
que les sens naturels
biote bile ma sens ya bumuntu inetoneshaka ni inekalaka bya kweli kwetu sawa bantu biote ile neno la Mungu ikunasema haina wazia au tu kuichika, lakini ni hakika, ni hakikisho, ni imani kamilifu ile nashimamia pa malako ya Mungu, masauti ya Mungu.
tout une supposition faite
Eske munaona aina ile fulani au fulani anasema, lakini ni hakikisho ya kata mambo ya imani, ni kusema njuu ni Mungu anasema.
définitive La foi, la
Eske munaona imani, imani ya kweli iku na yengwa pa neno la Mungu, muneno la Mungu, juu ni hakika.
fondée
Mpaka vile mwanamke kukishima alishikia, alichika.
accepté qui avait le flux de sang.
Ule mwanamke alikuwa na damu, anaanza kupoteza damu, alisema kama mimi nabamba tu kunkanjo yake.
Si seulement je La foi parfaite
Mnaona imani kamilifu iko na bamba Mungu kuma sauti yake. Hii imani kamilifu ni Roho Mtakatifu njo anaiumbaka, anailetaka.
cette même foi
Njo ile imani moya moya kamilifu yo njo inekalaka itamubamba hii magharibi.
touchera telle foi.
Ni imani ya vile njo ile tukunayo kazi.
Or, nous voyons que les disciples
Na tunaona sema banafunzi abakwake na ile imani mbele.
eu cette foi. Bien sûr, Christ a
Njo vile Kristo alitembea nabo, lakini kisha Kristo alikuwa ndani yabo.
mais ensuite en eux. Ce n'est qu'ensuite qu'ils ont
Ni kisha njo pale balipata sasa imani kamilifu kupitia Roho Mtakatifu.
Saint-Esprit. Demandé
Sasa hapa munajiuliza,
qu'ils avaient une foi parfaite.
ya kweli balikuwa na imani kamilifu?
Dans le cas du garçon
Tunaiona pa ile mambo ya ule mtoto ashikuwezi kutunzwa.
qui ne guérit, le père vint voir Jésus et lui dit, tes disciples n'ont pas
Baba yake alienda kumwona Yesu, anasema banafunzi yako banashindwa kumtunza. Eske munaona hapo?
plus tard.
Baliuliza kisha sema, juu ya nini tulishindwa kumponesha? Yesu alibajibu, juu ya kutokuamini kwenu.
De votre incrédulité,
Eske munaona?
de votre
Kwa ajili ya kutokuamini kwenu.
Ils avaient la puissance, avaient donné
Balikuwa na uwezo juu Yesu alikuwa anaisha kubapa uwezo, lakini habakukuwa na imani ile rifai juu batumikishe ile uwezo balikuwa nayo. Eske munaona?
Ils doivent utiliser la puissance
Balipashi kutumia ile uwezo banaichanga na imani.
car c'est seulement ainsi
Ni njo mwile namuna njo mambo inafanikaka. Eske Mungu nashikia ile mimi natafuta kusema?
faut.
Inafai imani.
Eh bien,
Sasa tunayua ni nini inaweza kufika na ni nini inafikaka kama kuna ile imani.
nous savons ce qui peut arriver
Sasa inafai mbele ukuwe na ile imani mbele ya uwezo ya Mungu ingie mkaji. Eske angali njo ile kanisa inahitaji leo leo.
dont l'Église a Bien sûr, une foi parfaite opérée par la puissance du Saint-Esprit.
Hakika imani kamilifu ile Roho Mtakatifu ikunaleta ikunaumba.
La foi que de grandes choses peuvent se produire. La foi
Imani ya kwamba bintu vikubwa vinaweza kufanyika, imani kamilifu ile Roho Mtakatifu kunaleta,
le Saint-Esprit. Et nous marchons alors
na pale tukunatembea sasa mwile imani na tunayua na tunaweza kusema mujina la Yesu Kristo, lamuka na tembea, kwa maana ndivyo Bwana anasema.
pouvons dire au nom de Jésus,
Na ile napashi kufika kama imani iko kamilifu. Ile njo vile emio ya bantu banaweza kuwa pale, hautashikia boka kama uko na ile imani kamilifu. Eske munaona Yoshua aliita bazee ba Muisraeli,
convoqué les anciens d'Israël. Il savait que l'arche de l'alliance
aliiwaka ya kwamba shanduku ya gano ya Bwana ilipashi kulurishwa katikati ya taifa ya Mungu.
ramenée. Voyez, dans sa détresse,
Eske munaona? Mu ile huzuni yake alianza kuomba,
alors qu'il était alors au combat,
na wakati alikuwa mbukovi aliamuru
que le soleil s'arrête,
sema yua ishimame pale iko na mwenji ishimame, na bilifanika paka vile na bilishimama. Juu ya nini? Juu ilifai bifanike. Alisema ile mambo muimani na imani, na ilikuwa ni imani kamilifu, na yua na mwenji abikutenke shiku mujima. Juu ya nini?
Un homme a parlé
Juu kulikuwa muntu moya alisema na imani
et cela s'est produit.
na ile mambo ilifanyika.
Maintenant, voyez, le soleil s'est arrêté sur le
Sasa mwangalie, yuwa ilishimamia pale ilikuya na mwenji nayo ilishimama. Eske ilikuwa ni nini?
La foi parfaite
Ilikuwa ni imani kamilifu ile iko na bamba Mungu
par sa parole
kwa kusauti yake na iko natumikia bile biko bene kuandika,
ce qui est écrit. Cela s'est produit.
na ile ilifanyika.
Maintenant, beaucoup
Sasa bamingi beko nasema,
comment recevoir le Saint-Esprit?
utapokea je Roho Mtakatifu?
Que répondre?
Mimi naweza tu kujibu, mimi naisha kuipata, ilinikuia, haina kusema ilinishukia, haina kusema tunaweza kuexpliquer, lakini tupate kuonja yenye uwezo ya Roho Mtakatifu.
C'est cela qui compte.
Njo ile kuna compter. Eske Mungu naona Mungu alikabria wanafunzi yake uwezo yulu ya alibakabria uwezo yulu ya mawezo yote ya giza, juu ya kutunza magonjwa, juu ya kuandama mapepo mchafu. Eske Mungu naona?
Ont quand même demandé
Kisha ile balienda kumuuliza tena, Juu ya nini tunashindwa kutunza huyu mtoto?
La parole dit, je vous
Eske Mungu naona neno ilikuwa inaisha kubonesha, mine mipa uwezo.
Amen.
Amen.
Donne.
Mine mipa uwezo.
Ils avaient la puissance, mais ils n'avaient pas encore la foi.
Balikuwa na uwezo, lakini abakukuye na imani juu batumikishe ile neno ilikuwa ndani yabo. Eske Mungu nashikile mimi natafuta kusema Yesu
Était la parole.
alikuwa neno na alikuwa na imani juu ya kuitumikisha.
Il avait la foi. Maintenant,
Sasa mishiwe
ce qu'elle représente pour vous,
kwenu mweye ini mifanya nini yote ile kunafanya ndani yenu. Munaona, alikuwa na imani, alikuwa na uwezo, na alisema
je ne peux rien faire de moi.
shiwezi kitu, shiwezi kufanya kitu mimoya.
Voyez, il était et il le savait.
Sikia Mungu naona, alikuwa neno na aliiwa,
Il avait ancré sa foi en Dieu,
alikuya anesha kuweka imani yake ndani ya Mungu, ndani ya neno la Mungu.
parole de Dieu.
Sikia Mungu naona, alikuwa neno
Bien la parole. Et il le savait.
na baliiwaka njuu andiko ilikuwa inaisha kutangulia kusema ni nini alipashi kufanya, na maandiko haikuwezi kuvunjika, lakini yote ilipashi kutimizwa,
Allait. Dieu ne pouvait s'y fier.
Na baliweza kuiamini, kuitegemea.
Pourquoi ne pouvait
Na kama aliweza kuifanya ye na sheye, jua nini hatuwezi kutegemea kushimamia pa ile Mungu alitulaka?
Voyez,
Eske Mungu naona Alikuwa na imani, njo kwa maana ilitimizwa.
la foi, cela s'est accompli.
Kama muku baminifu na mweye bitemifikia paka vile kama imani ikunatumika,
Être autrement, si la foi est active, que la foi soit active.
Imani itaanza kutumika kama Mungu baminifu. Jujo vile nyene kuandika asema hii malama itafuata bale bote batamini. Munashikia nini nini munatafuta kusema? She tunamwamini Mungu. Munaweza kusoma mu 1 Jean,
Dans 1 Jean,
munaweza kusoma mu 1 Jean chapitre 3 verset 21.
Si nos cœurs ne nous
Kama mioyo yetu haitukumu,
avons confiance
tuku na imani ndani ya Mungu na tuku na furaha ndani ya Mungu na hakikisho. Munaona, kama ulifanya kibaya, ulifanya zambi, hauna na imani ndani ya Mungu, hauna na hakikisho, inafai mbele utengeneze utubu juu ile itaanza kukuhukumu.
cela vous condamne.
Lakini kama hakuna cha kuhukumu na hakuna kintu katikati ya wewe na Mungu, pale sasa unaweza komba ile unapenda na ile utaipata.
Il vous suffit de croire.
Weye inakufai tu kumbi uamini na ile itafika. Eske munaona, unapashi kuya na imani mwile unafanya, inafai kuwa na imani muneno la Mungu.
Voyez,
Eske munaona, Yesu aliiwaka mwile wakati yake na aliweza kusemaka
pouvait dire, David n'a-t-il pas prédit dans les
David sharandikaka mu mazaburi asema, banabii shibaliandika tanguliaka kuandika asema, munaona, alikuwa ni mkate ya bujima, alikuwa ni muchi ya bujima, alikuya yule yule,
était Il était le commencement et la
alikuwa mwanzo na mwisho, alikuya ule mkubwa niko, na alikuwa na imani kamilifu sawa Masia mpaka liwa mwile wakati.
je suis parole a été révélée.
Neno ilifunuliwa, ilionekana, na wakati ile neno inaingia ndani yenu inapashi kuonekana, kujitukuza kama unaamini. Munaona, juu imani moya moya inakuwa ndani yenu, juu ile neno moya moya sasa na wewe kunayo ndani yako. Eske munaona, mitemionyesha imani ni nini?
La foi, plus d'ombre alors d'un
Ni kusema hakuna shaka hata mwa kimvuri ya shaka, juu kama uko mtoto mwanaume au mwanamke wa Mungu, juu ndani ya Yesu Kristo sawa mtoto ya Mungu, neno la Mungu
Jésus-Christ, parole de Dieu accomplie.
ikune jitondola na ikune jihakikisha.
Jésus a dit, croyez pas, croyez
Yesu alisema kama munyamini, mwamini matendo yangu. Munaona, matendo njo ilikuwa kionyesho ya kile kilikuwa kikunafanyika.
promesses.
Eske Mungu naona ilikuwa ni malako ya neno mwile wakati, na sasa tukunaiona mwi wakati yetu.
Nous le voyons cette époque.
Yesu aliweza sasa kusema mwile wakati, nani anaweza kunyonyesha kama maisha yangu na matendo yangu aishuhudia kwamba
Peut nous montrer que ce que le Messie devait
njo kile Masia alipashi kufanya, njo kile chikunafanyika.
Voyez,
Eske munaona? Na kisha aliendelea, Na anasema hii matendo ningu nafanya na mwe mutaifanya.
j'ai fait
Bado kidogo hii ulimwengu haitaniona, lakini mwe mutaniona. Eske munashikia?
Est en nous.
Na eku ndani yetu.
Jésus
Mutazame, Yesu anasema baba yangu lalitume eku ndani yangu, na yeye alitutuma eku na she ndani yetu.
voyez,
Eske mkunaona?
preuve,
Ni hakikisho iko na maandiko, ni hakikisho ya maandiko ya kwamba masauti ya Yesu ni hakika.
c'est une preuve
Hii malama itashindikisha bale banamini,
suivront ceux qui auront cru.
itafuata, itashindikisha bale banamini.
Dire croyant
Sasa wewe utasema je, asema mwaminifu kisha unabisha neno? Unaweza kusema je asema unaamini kisha unakatala, unabisha neno?
la parole.
Habiwezekani.
Non,
Hapana.
c'est écrit.
Niene kuandika hii malama itashindikisha bale batamini,
Et l'affaire est close.
na pale inakata mambo.
Véritable foi faite,
Kama unaamini vya kweli, hapana imani ya kufabrike, imani unarifanishia, lakini imani ile roho ya Mungu inaumba ndani yako, kusema pale kumbi malako itatimizwa juu ni neno la Mungu.
opérée. Mais je
Tazama, shimi nasema
de la manière dont nous devons nous
namuna ya shehe tunapashi kukatala kuibi biote ibi juu tutii paka mapenzi ya Mungu, juu neno la Mungu ipate kutimizwa mu yetu maisha.
afin que la parole dans notre vie, bien sûr, voyez,
Hakika eske munaona neno
est identifiée. L'Église s'élevée au niveau
ikuna jionesha, ikuna jivumburisha. Kanisa inafaa ikomee ifike na mwikipimo juu neno la Mungu itimizwe mkanisa.
ni la parole
Eske munaona wote ule kuna bisha neno la Mungu ni wabongo, juu neno la Mungu pekee yayo njo kweli.
seule, bien sûr,
Ile ni hakika.
que dise la Bible, éternellement vrai.
Ikwe nini ile Biblia inasema, milele yote inabakia kweli, yenye kufanika kwa lote.
Qu'a dit Jésus?
Sasa Yesu alisemaka nini mu Jean 15?
15. Si vous demeurez,
Kama munekala ndani yangu na masauti yangu inekala ndani yenu, munaweza kuomba yote ile munapenda na ile muteipata, itemipewa.
et cela sera. Il savait qui il était.
Eske munaona aliwa alikuwa nani?
Foi.
Na alikuwa na imani, na imani ilikuya deja yene kuumbwa.
Foi a été demeuré en moi et que mes
Na anasema kama munekala ndani yangu na masauti yangu inekala ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda na ile mutaipata.
voyez, si vous êtes des chrétiens, ne ressentez aucune condamnation,
Eske munaona kama muko baminifu bale amushikie hukumu hata moya, kama mioyo yenu haimihukumu pa kintu hata kimoya, kumbi pale
vous avez de l'assurance
muna muko na hakikisho, muko na furaha, muko na hakikisho ya furaha ndani ya Mungu.
joyeuse.
Ikwe ni nini isipokuwa kama hii imani kamilifu ndani ya maisha yako hainamo, haionekane mu yako maisha, juu ni maumbile haina kuichika, haina kuwazia.
Cette foi parfaite
Hata munganga anakuonyesha sema hii kanseri itakuua, ile mambo haitakutenkesha.
avec être
Kama kuna ile imani kamilifu, kuna ile utamubamba Mungu kwa sauti yake. Ile imani kamilifu, imani ya kweli, yo inawezaka kumbamba Mungu kwa sauti yake. Juu ni maumbile, ni kazi yake, ni maumbile yake. Mwangalie, iko paka vile ba prophète mwile wakati sawa Eli na bale banabii bengine balitenda, balionekana, balikuwa na imani kamilifu, kisha bokushikia sauti ya Mungu.
Élie savait tout fait
Eli aliwaka asema alifanya byote kufuatana na neno la Bwana, na aliweza kuomba moto ishuke tokea mbingu.
demander le Dieu qui répond feu,
Eske Mungu naona huyu Mungu ekuna jibu kushusha moto, njo Mungu wa vya kweli.
ce n'est pas une,
Eske munaona haina mambo moya ile kuna wazia, unawaza au unatunga, lakini ni imani kamilifu ile inashimamia pamalako kamilifu ya muneno la Mungu.
c'est
Na tunaona kusema Mungu ekuna hakikisha fwashi yote pale pote
les confirme, accorde la où on lui accorde foi et confiance.
beko na mwamini na bana mwichika na banabii bote.
Mais
Ikwe Abraham kwa mfano aliamini Mungu.
croyait Dieu. Comment pouvait-il en être autrement?
Sasa kumbi biliweza kubadilika, biliweza kushanjeje?
Avait reçu la parole
Mungari alipokea neno la Bwana.
lui a parlé,
Bwana alimuoneshaka, alimusumburishaka
a cru Dieu, lui a été à justice.
na alimwamini Mungu, na ile alihesabiwa haki juu ya ile.
De même,
Njo paka vile Ilimufikia na Eliya na banabii bote. Neno ilisemaka na ile ilifanika. Njo ni Biblia moya moya, na leo ni pakole Mungu moya moya. Munapokea maumbile, imani kamilifu, malako yote ya Mungu ni yako.
Beaucoup de gens
Na bantu bamingi beko nakuya, beko natoka malugha kwa chana chana, na Mungu eko nabasaidia bote.
les aident.
Banekalaka bananiuliza sana ulizo: hauna na boka, ndugu Branham, ya kusema mamambo kwa bantu bama mikini ya kwa chana chana?
N'avez-vous pas peur,
Kama hata mara moya. Kama anenionyesha leo kusema George Washington atafufuka, Mitenda hapa sasa na mitayua asema ile mambo itafika juu Mungu anasema.
J'irai maintenant. Regardez, à l'époque autrefois, en Finlande,
Mwangalie, mwile wakati milikuwa mu Finland na ule kiana alikufwa, ilifaa afufuke. Alikufwa, alikuwa kumpembeni ya njia juu motokeri mkonga, alikuwa mwene kufwa.
Je l'ai regardé, j'ai réalisé cela correspondait
Milimwangalia na miliona iliambatana na ile vision, ile onyo milikuwa minesha kuona miaka mingi, kulipita miaka mingi, na mikasema ndivyo Bwana anasema, ndivyo Bwana anasema. Miliona ile fwashi na milivumbula kusema njopa ile fwashi milionaka mwile vision, mwile onyo, na miliweza kusema ndivyo Bwana anasema, kama huyu mtoto ashifufuke
j'ai pu dire, dans quelques minutes,
mwi maminiti kiloko, ni kusema ni kunabii wa bongo, ni kunabii wa bongo.
Je suis un faux prophète. Si cela n'arrive
Kama hii mambo haifike, na munaweza kunifukusha mkini yenu Finland. Lakini pale pale ule mtoto alifufuka, ule mtoto alilamuka. Munaona imani kuna mbamba Mungu kusauti yake. Eske munaona Mungu alinyoneshaka kupitia ile vision? Eske munaona?
Une vision
Sasa kama vision inachana na neno, mushiamini, mushichike. Vision yote ya kutokea kwa Mungu itambatana na masauti ya Mungu.
de cette parole
Ikuwe nini ile neno la Mungu inasema, ha?
Notre confiance.
Inafaa hiyo mbele kuichika, na tunayua kusema tunaweza kumbamba sasa Mungu kuii masauti yake. Hii ni hakika. Mungu anapashi kuheshimia masauti yake, na imani kamilifu ikuna bamba Mungu kwa masauti yake. Hawezi kuwa na boka ya kumbamba Mungu kwa sauti yake mu maombi. Ile inapashi kufika mpaka vile ilimfikia kule mwanamke ule alianza kupoteza damu. Yesu alikuwa na imani kamilifu, alikuwa neno, na mweye munapashi kuya moya na Yesu. Neno inapashi kuwa ndani yenu, mpaka vile Yesu alisema, kama masauti yangu inakuwa ndani yenu na mwe mku ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda na ile itemipewa. Mwamini ile Mungu naomba ya kwamba munaisha kuipokea na ile mutaipata. Munaona, ile ni malako ya Yesu, na ni hakika alitonesha, kama munekala ndani yangu na masauti yangu inekala ndani yenu, munaweza kuomba ile munapenda.
Demeurez en moi.
Na kumbi vumbula fwashi yako ndani ya Kristo kupitia maandiko sawa mwaminifu. Eske munaona, unapashi kuvumbula fwashi yako mwile fwashi Mungu alikuweka, fwashi ile Mungu alikuweka ndani ya Kristo.
Dans laquelle
Eske munaona, munaweza sasa kumubamba kuneno lake na kumalako yake.
vous pouvez le prendre.
Inapashi sasa kutimizwa, inapashi kutimizwa juu Mungu anashimamia pa sauti yake.
Et c'est ainsi
Njo vile bilikuyaka kwa bote bale tunekalaka tukunasoma mu Biblia, balishuhudia
témoigné ce qu'ils ont fait.
kwa kile balifanya, balishuhudia kwa kile balifanya kusema balimbamba Mungu kwa sauti yake. Mwamini ya kwamba ile mkunaomba munaisha kuipata, na muvumbule, vumbula hali yako, identité yako ya bwaminifu, vumbula ile Mungu alisha kukutayarishia Na kama maisha yako haikukumu pale, kumbi unaweza kumbamba Mungu kusauti yake, na pale yeye atapashi kuihakikisha.
Bien sûr,
Hakika ni nini?
nous pouvons prendre Dieu.
Tunaweza kumbamba Mungu kuneno lake.
Après tout, il est le même.
Njuu ye kuyule yule ikwe ni malako kani ile alitufanya, ule aliifanya ye ateifanya, kusema ateitimiza. Ikwe ni malako kani tuko nayo, haitaweza kuachana. Haina kusema tutafanya mambo yetu, lakini ni imani ile Mungu kunaumba ndani yetu kwa neno na kwa roho yake.
Dans nos cœurs,
Ikwe sasa nini?
Bien, nous prions.
Ikwe tunaomba, je, kama roho haiyafika hapo mbele ya Mungu, kama haina vile kutakuwa paka hukumu.
Doivent d'abord être ordonnés, mis en ordre.
Njo kwa maana bintu vyote inafai bikwe musawa juu Mungu aoneshe uwezo yake na utukufu yake. Na pale kama muntu kuna boka kile ngopa kitambamba, ikwe nini kuna ngopa? Jo ile limufikia Yobo. Yobo alisema kile milianza kuongopa njo kinye kilinifikia.
Voici,
Eske tazama, eske munaona kile tukunongopa njo kile kikunatufikia, na kile tunaamini njo kile tunapataka. Eske munaona kama mukunongopa kwe kitu baki shikufikie, ukunongopa oba kumbe pengine hautashikia mzuri, hautashikiaka mzuri hata banakombea, lakini kama unaamini asema utatunzwa, ni kusema pale kuna maumbile na pale ile mambo itafika, ina dépendre, inafuatana na hali yako. Eske munaona?
Chez le médecin,
Hata kama unaenda kwa munganga, unapashi kuya na confiance kumwichika ule munganga. Kama ina vile asitakusaidia, asitaweza kukusaidia.
Ayez confiance
Kumbi ichika ile dawa banakupa, ichika ile dawa banakupa. Kama hapana uichike ile dawa haitakusaidia. Jo vile ikuna dépendre na imani yako na hali ile wiko nayo. Petro ashukwe na boka.
La parole du Seigneur
Neno la Bwana bali ilimwelekea, balimuonesha na alitembea yulu ya mai, lakini kisha kutembea pa mai Atuyue alitembea miniti ngapi, kilomètre ngapi, atuyue mamètres ngapi alitembea, atuyue, lakini pale aliangalia mavagues.
nous ne savons pas. Ensuite, regarde. Mais il a dit, Seigneur, si c'est toi, donne-moi.
Sasa munaona, na alisema, Bwana, kama ni wewe, Amuru asema nikuye na miye nipatane na weye. Na Yesu alimuonesha kuya.
Et déjà, il sort.
Na alitoka mumutumbwi pasho kuuliza, pasho maulizo, aliyo asema Bwana anasema ananiita
Et je m'en vais.
Na mi nenda nikapatane naye.
Après,
Sasa alitembea, anatembea pamai, alianza kutembea. Oh, ni mambo ya kushangaa, ni mshangao.
C'est seulement quand il a regardé
Ni wakati aliangalia sasa mavagues ya pamai.
le Seigneur tout de suite tendu la main.
Sasa pale Bwana Alinyorosha mara mwa mkono.
Eh bien, voyez-vous,
Eske munaona?
A raisonné.
Wakati aliwaza, aliongopa,
Cela lui est arrivé.
njo pale ile mambo ilimfikia. Wakati aliamini, alitembea pamai. Yote inafatana na hali ile kunayo. Kama tunaamini, mambo yote inawezekana, juu ni maumbile ile tuko nayo, ni imani ile tuko na kiri, njo kukiri kwetu, njo vile neno inasema ni imani kamilifu, ni imani kamilifu ile tulipokea, ni imani kamilifu ile tuko nayo kufuatana na neno la Mungu kupitia roho ya Mungu. Sasa hapa aina kama mtu anawaza, oh, mitangaliona mbele ni mambo kani itafika, kama itafika. Hapana. Kama unashimamisha kuwaza, unaamini na unaombamba Mungu kwa sauti yake sawa. Abraham asikuangalie kuvile maungu yake yote inazeka inakufwa, lakini aliangalia Mungu na aliyosema Mungu ye anaweza kuheshimia bila alisema. Njo imani kamilifu ile.
Vous voyez,
Eske munaona Yesu alianza kuishi muhali mule hakuna mtu hata moya alifika hapo.
c'est dans un monde
Ilikuwa ni muhali ya imani kamilifu.
En ce monde et ce
Mwile Mwile hali ya imani kamilifu njo ile na sheba nitufungulia sawa baminifu, tunaweza kuingia muile kipimo. Mimi nawazia Mungu naishikia, tunaweza kutembea muimani, Inakuya maumbile kwetu.
C'est devenu une substance.
Eske munaona? Kwa maana
L'épouse est faite matière.
bibi harusi Eku mu bana mufanya na neno moya moya sa bwana harusi na bibi harusi bali kuna mweka muhali moya njuu anyakuliwe.
Et l'épouse
Inafai Mungu afanye mambo moya ndani ya kila mmoja wetu. Eske munaona?
Était baptisée.
She bote tulibatizwa kwa Roho Mtakatifu mu mwili ya Bwana na tukunaishi muimani na tukunatembea muimani.
Il ne sera plus compris par, et alors il ne sera plus compris par le monde entier.
Na pali Dunia mzima haitatushikia juu tukunatembea mu dunia ya imani sasa, na anayua kusema hii imani haishindwaki. Ule muntu anayua sema hii imani haishindwaki. Munaona, haina mambo ya kuwazia mambo mwe mystique, hapana, ni imani kamilifu, ni imani kamilifu njoi tukunasema tukunatembea na Mungu mu dunia ya imani, mu hali ya imani.
Que ce soit, il n'y a pas d'un doute.
Munaona, Hakuna hata kimvuri ya shaka, hata kaloko, hata shetani hawezi kuminyang'anya au mtu aminyang'anya ile Mungu alisha kumipa.
Ne peut Affirmation parfaite de la foi.
Ni hakikisho kamilifu ya imani ila haiwezi kushindwa. Eske munaona, haina mambo iko mystique, lakini ni imani kamilifu Ndani ya bale banamini, sema baminifu.
Dans les croyants.
Oh, banatufundisha kusema kama tunamkangala shetani atenda mbali nasi. Sasa utamkangala je shetani? Munaona, munaweza kumwacha kumkangala.
Détourner, N'avez plus besoin l'écouter.
Munaona, Uhitaji kumushikia mshikia shetani. Haina na mafao ushikie shetani.
Celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit.
Sasa mashikio yako ni vile banaandika ule kuna mashikio ashikie kile roho ikuna kile roho ikunasema kwa makanisa, kile shetani kunasema hauhitaji kuishikia. Hapana, we shikia kile roho ikunasema kwa makanisa.
Celui qui a l'oreille
Ule kuna shikio jua kushikia ashikie kile roho ikunasema kwa makanisa. Tazama,
que celui qui a la foi, que celui dont l'oreille est ouverte,
ule kuna imani, ule lishikio ikuwazi ekuna aone, na ule kuna hekima apokee.
et que celui Voyez,
Eske munaona kwamba wengine bote
inaccessible.
Hawawezi kupata, lakini ule ekuna hii imani kamilifu
Entre dans les choses
ekunaingia mambo ya Mungu Na itamubamba, batamupapyo byote bile Mungu anasema.
lui parviennent.
Shetu kunasema amina kuile juu imani kamilifu. Shetani
Sera pas longtemps autour.
Ashitakawia karibu na huyu muntu kuna imani kamilifu, juu batamtupia mkongo na batashikia bile kuna sema sema bobe kunashikia paka bile Mungu kunasema ndani ya neno lake.
Et si le diable
Na sasa shetani anakuya anasema banaandika, tunaweza kumujibu niende kuandika tena, na pale anapashi kwenda mbali kutwacha.
et il voit Oh, comme
Oh, ni ya kushangaisha. Yesu alianza kusemaka alianza kumuoneshaka mwile wakati hauwezi kujaribu Bwana Mungu wako. Shetani mbali nami, juu nyene kuandika.
Satan, il a tenté le Seigneur
Shetani alimjaribu Bwana Mungu wetu, lakini Bwana alimkaribia na neno na alimuonesha hautamjaribu Bwana Mungu wako.
mais le Jésus
Eske munaona Yesu alipita mwile mamambo yote. Sasa munaona imani kamilifu ikunatenda ile Mungu mwenyewe kunaumba.
voyez, opérer
Imani kamilifu inawezaka mambo yote. Imani kamilifu inapataka majibu kumaulizo yote. Imani kamilifu ikuna mbamba Mungu kumasauti. Eske munaona?
Notre maître
Mwalimu yetu Imani kamilifu ndani ya huyu, imani kamilifu inakuwa mwalimu, hiyo njo inashika mamambo yote na maproblemi yote. Eske munaona hii imani kamilifu ndani ya neno la Mungu yenye kuikala ndani ya sauti ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, hiyo inakuwa mwalimu, hiyo njo inawina mamambo yote na mahatari yote. Inafai hii imani sasa banzi kuitumikisha kwa mapendo. Eske munaona? Juu imani pasho mapendo ikubule na iwezi kutumika. Munaona, kwa mfano
Prenez un jeune homme.
Babiana, mbebe kiana mwanaume na kiana mwanamke.
Voyez, Leur cœur bat l'un pour l'autre.
Eske munaona? Maro yabo ikunapika, ikunapika. Sasa inafai bechikane mbele na imani na mapendo muniremu na mapendo njo itebaunga, njo paka vile bikunafanika mwi mapatano na Mungu, ni mapendo njo ikunetunga. Kama mwanamke binti anaichika mwanaume na anampenda, njo paka vile na mwanaume na yeye anapashi kufanya. Kama na shetu, kama tuko na mapendo, ni kusema tutaichika, njo paka vile biku na mkiro. Ni mambo ya kweli juu tunapendana bamoja na bengine.
Parce que nous nous
Mungu alitupenda, tunampenda Mungu. Sasa munaona hakuna kingine sasa kinaweza kufika jo, kwa maana tuko na imani ile aliweka ndani yetu kwa neema.
a opéré Bien sûr.
Inyakika.
C'est pourquoi
Njo kwa maana imani na mapendo biku kimoya ni kimoya.
unis
Imani
est active.
haiwezi kutumika pasho mapendo, haiwezekane. Mapendo ni sharti nafai mbele ionekane njuu imani itumike.
Nous nous sommes consacrés.
Na she tulisha kujitoa kwa Bwana njuu ye moya apate sasa kutenkesha kutumikisha imani ndani yetu, njuu malako ya Mungu ipate kutimizwa mu yetu maisha.
Voyez,
Eske munaona? Ndio tunaweza kuomba na kuyua kusema Mungu ni mwaminifu kumalako yake, kuneno lake.
priez que Dieu sa parole. Quand même, deux personnes
Kama bantu mbili
dans le mariage,
banaingia mundoa, kama banapendana,
seulement dans le bien, mais aussi ne leur plaise pas.
aina paka mbizuri Na mambo ile haibapendeze, hata kama banapita majaribu ikuwe nini, wakati wote batakuwa bene kupendana, batakuya bene kubambana, batakuwa paka bene kuchikana bamoja na bengine.
Passe par des épreuves. Les hommes
Eske munaona kama umu mudunia bantu
s'aimer les uns les autres
banaweza kupendana na banaikala pamoja? Sasa mara ngapi Mungu ye moye anapenda na ye kutuunga na atuchange tuungane naye na tubambane mu mapendo yake. Eske munaona Mungu alikutosha mubioti mbuchafu yote, anakusafisha, anakupenda na mapendo kamilifu.
Aimer
Angalia kile ulikuyaka zamani na kile wiko leo.
Regardez,
Uliangalie, eske hauwezi kuwa na imani ndani ya ule alikupenda mwina muna? Eske hauwezi kumwamini na kuyua sema neno lake, kufahamu kwamba neno lake ni kweli?
Eh bien, il m'a tiré.
Sasa alinitosha, alinikokota mwile muzambi, alikutosha na we mule mumazambi.
C'est pour
Njo ushuda ile tukunayo ya kwamba alitupenda.
aimer. Il a dit, je ne suis pas
Mpaka vile ule mwanamke alisemaka, kile niko haina njo kile milipenda kuya, lakini mishina tena kile milikuyaka. Eske Mungu naona? Njo paka vile na she njo pale tuiko, lakini Mungu alisha kututosha mule na tuko hapa njuu atufanye tukuye kintu njo utukufu ya jina lake, kintu tukuye bakamilifu, kile ye moya eko naweka kikamilifu ndani yetu, na tunesha kupata msingi pakushimamia, na njo pale banetuyengea, njo pale tunashimamia na tunayoa kwamba Mungu ni mwaminifu kuneno lake. Amina. Mshishikie boka ya kubamba Mungu kuma sauti yake. Oh, amen.
À ce qu'il
Mungu eko nashimamia bila anasemaka Ni mapendo kwake. Ikwe nini?
Peut nous arriver.
Nini inaweza kutufikia? Ni mapendo muma mambo yote.
Tient bon.
Ile njo iko na bamba mzuri. Mungu anatupenda na sisi tunampenda na tunaamini bila alisema na ekunongolea sasa, ekunashikia ile tukunamonesha.
Il attend
Imani kamilifu iko safi, imani kamilifu iko takatifu na iko na mbamba Mungu kwa masauti yake, mapendo ya Mungu.
Maintenant, si vous
Sasa kama unasema nasema unampenda bwanako,
aimez votre mari, vous devez lui faire,
unapashi kumwichika, unapashi anza kumwichika na pala utamfanisha tena kibaya, utamkosea.
vous ne ferez pas. Pouvons
Sasa hapa mnaweza kuhakikisha je, asema mnapendana bya kweli?
Bien sûr, si quelqu'un est fidèle,
Ni hakika kama mtu ni mwaminifu kwa bibi yake
elle est
na huyu mwanamke na yeye ni mwaminifu kwa bwana yake, ni hakikisho kusema muku mapendo ya bya kweli. Njo paka vile na mumambo ya kiroho biko
le véritable amour par
mapendo ya bya kweli ikunaonekana muuaminifu na mukuichikana, mukuaminyana na matendo bile tukunafanishiana njo bikunaonesha kwamba bya kweli tunapendana, tukuna ile imani kamilifu muneno kamilifu mpaka vile bilikuyaka na Yesu.
comme c'était le cas. Écoutez bien.
Sasa mushike mzuri, kwa imani yake ndani ya neno lake
Foi, tout est vaincu.
biote tunebiwina, lufu, ngena, biote tunayua sema Mungu anabakia Mungu, na imani kamilifu ndani ya Mungu kamilifu itaanza kuwina biote.
Que Dieu est Dieu. La maladie existait.
Magonjwa haiwezi kuyapo muwepo yake, kudumu muwepo yake. Hakuna kintu hata kimoja kinaweza kushimama mbele yake.
La puissance émanait des apôtres.
Uwezo ilianza kutoka kwa mitume, tunayua sema bagonjwa balianza kutunzwa na vitu bikuwa bilianza kufanyika kupitia mikono yabo.
Des choses se sont produites.
Juu ya nini? Juu Bwana alikuwa ndani yabo na alianza kuhakikisha neno lake
Ministère.
kupitia utumishi yabo. Eske munaona neno hapa sasa ndani yetu? Na alisema kama ima sauti yangu inekala ndani yenu. Eske munaona baraka inapashi kuonekana?
Vous voyez,
Eske munaona ni nini minatafuta kusema? Hautaanza tena kuanza sa kuzania sema, lakini unaiua na hakikisho juu ni mambo juu unaiua uwazie juu ni maumbile.
mais vous le savez,
Juu Yesu alisemaka
vous détruisez ce corps,
kama munaharibu hii mwili miteilamusha, teifufula.
ressuscite.
Siki munaona aliiwaka ile maandiko ilisemaka juu ilikuwa ene kuandika,
C'était écrit. Je ne permettrai pas
mishitaruhusu mtakatifu wangu aoze.
Voyez,
Eske munaona njo vile Daudi alikuwa nabii, alisemaka, Yesu aliiwaka kusema ile neno ilikuwa ni yake,
et c'est pourquoi il
njo kwa maana aliweza kusema
le dire. Vous pouvez avoir la même confiance
munaweza na mwekwa na ile imani kamilifu mwamoya ndani ya neno kamilifu ya Mungu, na ile itafika. Alisema muharibu hekalu, ilikuwa nyene kuandika, mishtaruhusu mtakatifu wangu haoze.
C'était écrit. Ne permettrai pas que Il avait pleinement confiance.
Alikuwa na imani tele ya kwamba atawina lufu na enfer juu alikuya juu ya ile.
Il a dit,
Siki munaona alisema Mitaiyenga, tailamusha.
relèverai. Si vous êtes chrétien,
Kama uko mwaminifu, uko na baraka
la bénédiction droit pour toute
na halali juu ya baraka yote ile Mungu alishakupa kupitia ukombozi ya Yesu Kristo.
rédemption. Bien sûr, vous avez le droit. Ce n'est
Ile ni hakika, ni halali yako, haina mambo ya kuwazia, haina kuichika bule, lakini ni hakikisho ya kwamba neno la Mungu ni kweli na malako yote inapashi kutimizwa juu yote unaisha déjà kwa imani, unaisha déjà kuiwina yote, balisha kuiwina yote kwa imani.
est dit, Fait se produire.
Ikwe nini Yesu alisema, yote ilianza kufanyika. Mungu alianza kuifanya juu sauti yake ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na tuko na ile andiko moya moya leo. Yesu anasema wakati utonesha hiki kilima. Eske munaona? Munashikilishisha ni nini kunasema? Mimi napenda hii mingie ndani, ingie sana ndani yenu. Hii ni hakika.
La même chose.
Ni mambo moya moya. Aliwaka
Qu'il était agréable
sema halikuwa kupendeza Mungu, haliwaka kile neno la Mungu ilikuwa inaisha kusema, haliwaka fashi yake.
que la parole de Dieu Et vous voyez,
Na munaona
il avait entendu.
Na alishikiaka, huyu ni mwana wangu mpendwa, ndani yake na furahia amo kuikala, ndani yake amukuwa hukumu hata moya. Eski munaona sasa kama hapa sasa mko batoto banaume na banamuke ba Mungu, na Mungu kutaka kuzuri kwa Mungu kuku yulu yenu, kuku yulu yetu, kumbi na sha hatuna na hukumu ndani yetu. Amen. Hatuna
Alors nous non plus n'avons
na she hatuna na hukumu ndani yetu. Amen. Sasa tunaweza kubamba Mungu kwa sauti yake, na tunayua tukijua kwamba ile mambo yote itafika, na anasema kama munaonesha kilima itoke litupe mai, inafaa ile mambo ifike, kama munaamini.
Reçu ce que
Kama munaamini asema kile munaomba mutakipata. Kama unaamini, asema ile mambo uliomba itafika. Jo mwile hali banakweka sasa, utumikishe ile neno la Mungu, bintu bifanike. Sasa inafai hii imani ya shokutenka, ile imani ya bya kweli ya kumwanzo.
C'est la vérité.
Na ndiyo mimi najua sema ni kweli, njo mimi nisha kuionja Na Mungu alikalaka pake kunihakikisha mimi ni kumushuda ya kwamba neno la Mungu
L'expérience. Souvent confirmée. A été accompli
ilitimizwa, balihakikisha manamna ya kuachana. Hii ni kweli, ye mumbaji, ye kuyulu ya maumbile yote, na ekupale peku neno lake,
Et il est là avec
ekupale na neno lake njo kuyahakikisha. Na alisema kama unaonesha kikilima, munaona anetukaburia mamlaka ya imani. Kila alisema ni ya kweli, ni kweli. Oh. Sasa turuwe tutashimamia hapa nini? Hii imani kamilifu, hapana onyo.
Dites ce que la parole de Dieu dit.
Sema kile sauti ya Mungu inasema, sema neno na ile itafika.
Parlez simplement.
Sema tu mpaka vile alinyonyesha.
Il me l'a dit.
Sema baekirei,
Appelle-les à l'existence. Et cela s'est produit.
sema baonekane, na ile ilionekana, wa kwanza, wa pili na watatu, mpaka vile alinyonyesha. Sema baekirei baonekane, balionekana, baliumbiwa pale pale. Sasa mnaona neno iko na uwezo mpaka vile, iko na uwezo mpaka vile ilikuyaka na uwezo pale miari isemaka. Mambo yote inapashi kuichika na kufuata neno lake, juu neno lake kuna uwezo ya kuumba, binapashi kufika vyote bila alisha kusema ndani ya neno lake.
Bien sûr.
Hii ni hakika, ile inapashi kufika juu nyene kuandika.
Et par cette foi,
Na kwa ile imani tukunalamusha macho yetu kwa ule alitukufuia pa ku Golgota.
qui est mort
Malako yake ni ndio na amina. Mwamini
vous l'avez déjà reçu.
ya kwamba munesha kuipokea ile neno la Mungu ene milaka, na ile inapashi sasa banapashi kumipewa.
Vous voyez,
Munaona, mwangari Alisaidia bengine mwile wakati na hapa sasa na leo kunasaidia.
il a servi à l'époque, autrefois.
Alilaka mambo moya moya, na ile mambo moya moya njo ile kunafanika ikunatimiza kwa ile neno moya moya, kwa ile roho moya moya, mpaka vile alisema mu Jean 14 verset 12 na Marc 16 na Marc 11 na maandiko ingine ingine. Munaona alionekana mwile paka alionekana paka mnamna moya moya, alionekanaka mwagano la kale na mwagano jipya, na alionesha kupitia utele ya neno lake yote.
Est apparu de la
Munaona Kristo ni Roho Mtakatifu. Kristo jo Roho Mtakatifu. Tamko msemeo Kristo ni kusema mpakaliwa.
Le oint.
Kristo alikuwa ni mpakaliwa. Bangapi banayua asema njo vile? Eske munaona?
Était oint
Alikuwa mpakaliwa na Roho Mtakatifu,
comme la Bible dit.
Mpaka vile Biblia inaisema mu Matendo ya Mitume ya kwamba Yesu Kristo
Est sorti de que Jésus de Nazareth est sorti.
Yesu Kristo ku Nazareti alitoka na alianza kufanisha vizuri
Qu'il était oint.
Na alikuwa mpakaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa hapa tukubapakaliwa na Roho Mtakatifu moya moya ya Mungu, tuku na ile Roho Mtakatifu moya moya, tuku na ule Mungu, tuku na Mungu moya moya, tukubapakaliwa ba Mungu mwi masiku ya mwisho, juu ufufuko wa Yesu Kristu ihakikishwe tena sawa kweli, njuu ekunekala ndani yetu kwa mfano ya Roho Mtakatifu, ekunatembea katikati ya taifa yake, ndani ya bibi harusi wake, ekunafanya bila alifanyaka na ekunetutayarisha mwile namuna njuu ya karamu ya harusi. O malama moya moya, Mungu moya moya, neno moya moya, kuonekana moya kumoya kwa ule Mungu moya moya. Oh, mina mwamini na moyo wangu wote na mina muona. Oh, ni neno ikunaumba, ni imani kamilifu.
Pensez seulement à tout.
Muwaze pa yote ile Bwana alifanya. Munaona, ni imani ili wina vyote.
Tout surmonter.
Eske munaona ile nguso moya moya ya moto iko katikati yetu, ile mambo moya moya iko nafanika
Même chose ont dû témoigner.
Na bantu baliwezi kushuhudia na hata elimu iwezi kushuhudia.
Combien de temps a été manifesté?
Wakati tena ngapi Hii mambo hii ilionekana mbele hata mihuri saba ifunguke.
Même que les sept Hebdomadaires
Baliandika mahebdomadaire na majournaux. Eske munaona Roho Mtakatifu alitangulia kuisema?
Savez tous.
Mwe bote munaiua, ni ule Mungu moya moya, na neno la Bwana ikumakari kupita mpanga yote makari kuwili, ikunengia na ikuna kabula nafsi na roho, ikuna kabula mfupa na vya mfupa. Roho yake kwapa minaiwa imani kamilifu ikunaleta
Produite par sa parole.
Ikunaumbiwa kwa roho yake na kwa neno lake.
Parvenir à cette
Na tunapashi sasa kufika kuile ukamilifu ya imani sawa taifa ya Mungu. Eske munaona tunafika karibu na kutoka mwakati tuingie mu milele. Munayua ile Mungu alifanyaka mwakati ya Noa, mwakati ya Sodome na Gomorrhe, mwakati ya Jean Baptiste.
Même maintenant,
Lakini hapa sasa katikati ya bale banamini, wakati inafika njuu ya imani kamilifu ionekane sasa
de se manifester pour la manifestation parfaite du Saint-Esprit.
Njuu ya Roho Mtakatifu ajitukuze mkamilifu yote na neno lote itimizwe. Eske munaona?
La même
Mfikiri pale ni Mungu moya moya, neno moya moya, na ile neno ikuningia ndani, ikunatenda, ikumakari kupita makari ya mpanga kuwili, ikunatenga nafsi na roho, ikunatenga mifupa na vya mfupa.
perce
Eske munaona? Muwazi sasa na mwichike ya kwamba neno njo Mungu na ikunafafanusha,
Elle décide. La parole
ikunabeba mpango. Neno ikunabeba mipango yote ndani yetu, jo ikuna uwezo na ikuna nguvu na ikuna tenda. Haleluya! Musifu Mungu vile anafanya hii neno inakuwa na bujima manafsi yetu, na tunayua kusema hii neno kamilifu ilifunuliwa juu itayarishe bantu bakamilifu njoo kunyakuliwa kukamilifu muimani kamilifu,
se tenant dans une foi parfaite.
Bene kushimama muimani kamilifu. Eske munaona alifanya yote ile?
Que nous pouvons nous
Tazameni, tunaweza sasa kupanda muimani kamilifu. Roho yake iko hapa, hii munaiua.
Il ne vous reste qu'une chose à faire.
Kuna kubakia tu kimoya bule kya kufanya ni kuamini, kuichika.
Ça, vous le savez.
Ile munaiua. Eske munaamini?
Eh bien,
Sasa anayua mambo yote,
ce qui est, ce qui sera.
Ile iko na ile takuyaka na ile nisha kufanika, anayua ile unahitaji.
Croyez-vous?
Eske munaamini?
C'est tout.
Kwamba anajua yote.